Msifu Yesu Kristo. Nawatakieni heri ya mwaka mpya. Tunaposubiria mwaka mpya, ninakuletea mambo matano muhimu ya kuzingatia ili uweze kuishi vizuri katika mwaka huo mpya. Jambo la kwanza, unaposubiria mwaka mpya, tubu na kuungama dhambi zako zote. Usiingie katika mwaka mpya ukiwa umekokota uchafu wa dhambi za mwaka unaopita. Kumbuka ya kwamba dhambi ni chukizo kwa Mwenyezi Mungu, na yeyote mwenye kubeba dhambi hawezi kupendeza mbele ya Mungu. Ungama dhambi zako, umpendeze Mungu, uwapendeze na watu wake pia. Jambo la pili, unaposubiria mwaka mpya, samehe wote waliokukosea na uwe tayari pia kusamehewa nao. Kumbuka, msamaha ni maua. Kila anayesamehe humpendeza Mungu, na kila anayekubali kupokea msamaha humpendeza Mungu pia. Tunaposamehe ndipo tunaposamehewa na Mwenyezi Mungu. Kadiri ya sala ya Baba yetu uliye mbinguni, tunasamehewa na Mwenyezi Mungu kwa sababu sisi wenyewe tunawasamehe waliotukosea. Ingia katika mwaka mpya ukiwa umewasamehe wote waliokukosea, ukiwa umepokea msamaha kutoka kwa wote uliowakosea, na hapo utakuwa umejiweka tayari mbele ya Mungu kusamehewa naye. Usiingie katika mwaka mpya ukiwa na visasi, ukiwa na chuki, ukiwa umewabeba watu mioyoni mwako. Jambo la tatu, unaposubiria mwaka mpya, kuwa mtu wa shukurani. Shukuru Mungu kwa kila jambo. Maandiko matakatifu yanatualika. Kumbuka ulikotoka, kumbuka yote uliyopitia. Kama si Mungu, pengine usingekuwa hapa. Kumbuka pia wapo watu wengi walitamani kuiona leo, lakini hawajaiona. Si kwa mapenzi yako wewe umeiona, bali ni Mungu kwa sababu anazozijua mwenyewe. Kumbuka kumshukuru kwa kila jambo. Asiyeshukuru ni kafiri. Msemo mwingine unasema kushukuru ni kuomba, ukishukuru utapewa pia. Msemo mwingine unasema moyo usio na shukurani hukausha mema yote. Shukuru Mungu kwa yote na utajipatia neema na baraka zake. La nne, unaposubiria mwaka mpya, kusudia kuwa mtu mwema zaidi, mtu bora zaidi katika mwaka mpya huu unaokuja kuliko ulivyokuwa katika mwaka uliopita. Ukiwa na nia hiyo, muombe Mwenyezi Mungu neema na baraka zake, naye hata kunyima chochote, kwa sababu anajua katika kuwa mtu mwema zaidi, katika kuwa mtu bora zaidi, utatangaza sifa na utukufu wake. Hivyo atakujalia kila neema na baraka unayoihitaji ili uweze kuwa mtu bora zaidi, mtu mwema zaidi, utangaze sifa na utukufu wake. Jambo la tano na la mwisho, unapoingia katika mwaka mpya, kumbuka kumpa Mwenyezi Mungu utukufu. Utampa Mwenyezi Mungu utukufu kushika amri zake. Utampa Mungu sifa na utukufu kupokea sakramenti zake, kwa kujitahidi kuwa mtu wa sala, kwa kujitahidi kutenda mema, kuishi mema kati ya watu wake na kuwatendea mema. Kumbuka, kila mmoja ameumbwa kwa sura na mfano wa Mwenyezi Mungu. Mema unayowatendea watu wa Mungu unamtendea yeye mwenyewe. Basi unapoingia katika mwaka mpya, mpe Mungu sifa na utukufu kwa kufanya hayo, hakika naye atakuinua.